Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika jamii, ndugu zangu wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania. Naitwa Asa Hamisi Salum kutoka taasisi ya ASW-HAABUL KAHFI Islamic Center, napatikana Yombo Vituka kwa Chorembo, wilaya ya Temeke. Nipo hapa kwa ajili ya lile jambo letu la kila mwaka la mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu ambao ni mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kama tulivyotangulia mwezi uliopita, tulikuja kutoa kipindi kama hichi kwa ajili ya kuweza kuelezea namna gani mashindano yetu ya mwaka 2023-2024 yataendeshwa. Walillahi alhamdu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 2023 tulianza kutoa fomu, na jana tarehe 31 mwezi wa 10 2023 tumefunga usajili wa kuweza kutoa fomu, lakini sambamba na kuweza kurudisha fomu. Walillahi alhamdu, mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kushinda hata mwaka uliopita wa mashindano yetu matukufu ya kuhifadhisha Qur'ani, mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa, walimu wametoa ushirikiano mkubwa, wazazi wametoa ushirikiano mkubwa, yani kila mtu katoa ushirikiano wake kuhakikisha namna gani mashindano yetu yanakuwa mazuri zaidi katika kila mwaka tunapofanya katika mashindano yetu haya. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kutoa shukrani tu, hususan kwa wale mawakala zetu ambao wamelichukua jambo hili. Sisi hatuwalipi chochote, lakini wanakuwa namba moja, yani unapowapa tu taarifa, jamani, ndio jambo letu tayari, basi wanakuwa wanaitikia na kuweza kutupa support. Allah awalipe kila la kheri juu ya jambo hili. Kwa hiyo leo hapa nimekuja kusema rasmi ya kwamba tumefunga usajili wa mashindano yetu ya 2023-2024 ambao ni mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi ya ASW-HAABUL KAHFI Islamic Center. Baada ya kufunga usajili, kinachofuata moja kwa moja si chingine isipokuwa ni kupitia fomu na kuweza kuanza michujo yetu. Na michujo yetu kama utaratibu tunaoenda nao kila mwaka, tutafanya kila wilaya itakuwa na mchujo mara mbili. Maana wilaya kama wilaya itazunguka michujo miwili. Baada ya michujo miwili hiyo, moja kwa moja tutaenda katika robo fainali, ambayo robo fainali hiyo itakuwa imejumuisha mkoa mzima wa Dar es Salaam au wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Na robo fainali itakuwa ni tarehe 3 mwezi wa pili 2024, ambapo tutaifanyia katika Masjid Islamic inapatikana Yombo pale hospital maarufu kituo hospital. Ukifika hospital ya Malai pale, basi eneo hilo linapatikana. Lakini baada ya robo fainali tutaenda nusu fainali ambayo tutafanya tarehe 17 mwezi wa pili 2024. Tutafanya katika eneo hilo hilo la Masjid Islamic Yombo Vituka maarufu hospital ya Malawi. Lakini baada ya hapo tutakuwa na fainali zetu ambazo fainali hizo zitakuwa zimegawanyika katika sehemu mbili. Kutakuwa na fainali ya kwanza, lakini pia kutakuwa na fainali ya pili. Lakini hapa kikubwa tunakuwa tunatangaza tu fainali ya pili ambayo itafanyika tarehe 16 mwezi wa 3 2024 katika viwanja vya Julius Nyerere International na kupatikana pale Posta. Kwa hiyo ndugu katika jamii, ndugu katika Uislamu na wote wale ambao sio Waislamu, yoyote ambaye anaguswa na jambo hili, basi una haki ya kuweza kusapoti jambo hili, kwa sababu ni jambo la jamii, ni jambo ambalo linawafundisha watoto malezi yaliyokuwa mema. Na mtoto anapokuwa na malezi mema, haijalishi ni Muislamu wala sio Muislamu. Bi maana inakuwa mtoto anapokuwa mwema, jamii inafaidika kiujumla, kwa sababu watoto wanaishi katika malezi yaliyokuwa mazuri, na hata yale mambo ya wiziwizi, ubabaifu katika jamii unakuwa haupatikani. Kwa hiyo una fursa ya kuweza kuchangia jambo hili, ni jambo la wote. Tunawaomba ni mtusapoti katika jambo hili ili tuweze kufikia pale ambapo tunakusudia kuweza kufika. Baada ya kusema hayo, niwakaribisheni sana katika mashindano yetu matukufu ya kuhifadhisha Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi ya ASW-HAABUL KAHFI. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.